Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Ester Bulaya, kabla hata sijamnyanyua Mheshimiwa Waziri, katika zile taasisi ulizotaja zinazodaiwa, Wizara ya Maji inadaiwa pia? Ngoja kwanza. Wizara ya Maji inadaiwa pia?
Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 23 kimeendelea tena leo tarehe 11 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, katika hoja yangu nilizungumzia swala la serikali kutolipa bili ya maji kwenye taasisi zake. Na Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Hili jambo ni la muda mrefu sana. Hizi mamlaka zetu za maji zinashindwa kufanya hata ukarabati mdogo mdogo kwa sababu serikali, taasisi zenu hamlipi bili ya maji. Mimi nahitaji commitment ya serikali ili huyu Aweso leo tunayempigia makofi waheshimiwa wabunge, hizi mamlaka zetu za maji ziweze vitu vidogo vidogo kufanyika huko. Sasa pesa zote ziko mikononi mwa serikali, na nikatolea tu mfano DAWASA bilioni 9, Tanga bilioni 1 na Mtwara bilioni 1 na Sumbawanga milioni 120 na hizi pesa karibia mamlaka mbalimbali zote wanatoa huduma. Hivi kweli kweli hizi mamlaka zetu tunataka zifanye kazi gani?
Aya,
Mheshimiwa Spika, nahitaji commitment ya serikali, na kama sijaipata lini wanaanza kulipa madeni, nitatoa shilingi na wabunge wenzangu waniunge mkono.
Mheshimiwa Ester Bulaya, kabla hata sijamnyanyua Mheshimiwa Waziri, katika zile taasisi ulizotaja zinazodaiwa, Wizara ya Maji inadaiwa pia? Ngoja kwanza. Wizara ya Maji inadaiwa pia?
Wizara ya Maji ndio inadai.
Kama inadai sasa itawekaje kwenye bajeti yake? Na wewe unataka jambo hapa lifafanuliwe lile ambalo yeye litakuwa kwenye bajeti yake. Maana yake ni nini? Zile taasisi ambazo zinadaiwa, na hoja ya Mheshimiwa Mdee ni hoja ya msingi ya kuisaidia wizara hii, lakini kwa sababu sio wizara hii inayodaiwa, haiwezi kuwa imetenga fedha kwenye mafungu yake. Kwa hiyo wizara zile zinazokuja ambazo zinadaiwa, atakaposimama Mheshimiwa Ester Bulaya mjipange. Lakini kwenye hii hawezi kutoa commitment waziri wa maji kwa sababu yeye wizara yake haidaiwi.
Mheshimiwa Spika, huu ni mkakati wa serikali nzima.
Nakusikiliza.
Tunahitaji commitment, na ndio maana waziri wa fedha alisimama kujibu.
Sasa commitment, ngoja umesimama kwenye kifungu chenye mshahara wa waziri yupi? Wa maji. Asante sana. Haya waheshimiwa, tuendelee. Kifungu kinaafikiwa.